Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu kwenye habari zetu za MMU jioni. Jina langu ni Mwaluse Meshak.
Nami Shukri Osman.
Wanafunzi wa chuo kikuu cha Eldoret leo walizua kizaazaa na kuwapa polisi wakati mgumu walipoandamana wakitaka kurejeshwa kwa aliyekuwa kiongozi wa taasisi hiyo Edgar Kisanya.
Inaripotiwa kuwa Kisanya aliyetimuliwa chuoni humo alifanya jaribio la kutaka kujitoa uhai kwa kunywa sumu kutokana na uamuzi wa mamlaka ya chuo hicho.
Wanafunzi wanadai kuwa alitimuliwa chuoni humo bila makosa.
Elvis Koskei anaarifu kutoka Eldoret.
Na kwingineko ni kwamba jamaa alifikishwa mahakamani mapema wiki hii kwa kuweka mwili wa mke wake na mtoto wake mwenye umri wa miezi 8 waliofariki miaka 3 iliyopita. Ameendelea kuwashangaza wengi baada ya majirani zake na watu walioshirikiana naye kwa ukaribu kusema kuwa jamaa huyo alikuwa na tabia ambazo hazitakuwa za kawaida.
Inadaiwa mwanaume huyo alipenda kula nyoka na wanyama wa mwituni. Na tukielekea kule Kisumu ni kuwa shughuli zilitatizwa katika bunge la kaunti ya Kisumu baada ya kundi la vijana kuvamia kikao cha leo.
Polisi wamelazimika kutumia nguvu kurejesha utulivu kama alivyoripoti Rashid Ronald.
Vita vya maneno kati ya naibu wa rais William Ruto na mwanaharakati Boniface Mwangi vinaonekana kuchukua mkondo tofauti.
Hii ni baada ya naibu wa rais kutishia kupeleka mahakamani, huku mwanaharakati huyo kupitia wakili wake Gitobu Imanyara akimwandikia barua ya kujibu. Francis Mtalaki ana kina cha habari hizo.
Na kutoka kaunti ya Nakuru, mvua zimesababisha mafuriko katika mitaa kadha kadhaa kuwalazimu wakazi mitaani humo kuhama.
Victor Gale na kina cha habari hiyo. Na katika spoti ni kwamba wasimamizi wa michezo ya judo wamechagua timu mbili zitakazowakilisha Kenya katika mashindano ya Afrika Mashariki nchini Burundi mwezi huu na mashindano ya bara Afrika hapo mwakani katika taifa la Mauritius. Tobias Chanji atufungie habari hiyo.
Basi kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina budi ila kulikunja jamvi habari zetu za awamu ya saa 1.
Jina langu ni Mwaluse Meshak.
Nami ni Shukri Osman. Alamsiki.
Alamsiki.